Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni katika darasa za Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa elimu za namba na kutafsiri ndoto mbalimbali na kutatua shida mbalimbali, shida zinazohusisha maradhi ya binadamu na shida zinazohusisha maradhi ya kijini. Majini imekuwa ni tatizo kubwa, watu wakiumwa wakienda hospital, lakini magonjwa au maradhi yanayowasumbua hayaonekani wala hayapatiwi utatuzi katika hospitali za tiba za kisasa na kadhalika. Hata wale wataalamu wa tiba zile za asili. Tunaposema tiba za asili ni wale wanaotumia yale mambo ya asili, si kama vile wanavyokusudia watu kutaka kuwatukana watu kwamba ni tiba zilizokuwa primitive, yani hazina thamani yoyote. La, zina thamani kubwa kwa sababu wao wanakwenda na ule uasili kabla ya kuingizwa katika vitu vya maabara na kuongezwa makemiko katika mambo kama hayo. Tayib. Darsa ambayo nataka kuelezea leo ni darsa muhimu. Nitaiweka katika vipindi vitatu, yani hizi session, yani darsa zitakuwa ni tatu. Darsa ya kwanza nataka kuelezea yule mtu anayependa kuoa au kuolewa. Kuna watu wako hivyo, yani yeye kuolewa, kuoa wala si tatizo, ataoa, au kuolewa ataoleka, ataolewa. Hiyo ni la kwanza. Alafu darasa ya pili itakuwa ni yule mtu ambaye hataki kuolewa, yani kwake kuoa hakuna au kuolewa hakuna, na hata ukioa utamwacha tu, na hata akikuoa atakuacha tu, yani wako hivyo. Lakini mara nyingi hawa si waoaji, huwa hawataki kuoa. Na darasa ya tatu itakuwa ni kundi la wale ambao wanaopenda kuandaa ndoa, yani hachelewi kukuandalia ndoa au hachelewi kukuandalia umuoe, yani hiyo ndoa itimie, wako hivyo. Sasa tukianza na kundi la kwanza, utamjuaje au utajijua vipi? Hii ni elimu ambayo naitoa ili wewe ujitambue na wengi wapate kujitambua. Haya ya kujitambua ni tofauti na ya kuelekea kwenye utatuzi. Utatuzi tunapenda muwapate watu waliokuwa wamebobea katika taaluma, na hata utambuzi pia si kila mtu atatambua tu kwa juu juu, yametokea wapi, kwa nini imekuwa hivyo. Masala kama haya yanatolewa majawabu na waliokuwa wamebobea. Wale ambao hawakubobea ataeleza tu kama anaelewa, lakini ukamuuliza maswali utasikia ndio hivyo hivyo. Hiyo sio taratibu ya kielimu. Tayib. Huyu mtu wa kwanza ambaye anayependa kuoa au anapenda kuolewa, utamjuaje au utajijuaje? Wewe unachotakiwa ni kuugeuza mkono wako wa kushoto, yaani kuna ndani ya kiganja na nje huku ya kiganja. Sasa unalaza mkono wako, unakuwa unaangalia nje huku ya kiganja, yani huku maeneo ya kucha ndio unapoangalia. Sasa huku utachofanya wewe, unavinyoosha vidole vyote, vitakuwa vimenyooka. Hapa tunapoangalia au tunahitaji sasa kuangalia kumjua huyu anayependa kuolewa au kuoa, utamjuaje? Unaangalia kidole cha shahada, ni kidole cha pili kutoka kidole gumba, na kidole chetu cha nne ambacho tunaita ni kidole cha kuvaa pete au kidole cha pete. Na tulitaja majina ya hivi vidole. Tayib, ambao tukasema hiki kidole cha shahada kimeitwa ni kidole cha sayari ya Jupiter. Kina maana yake, na kidole cha kati ambacho kinaitwa ni kidole cha Saturn kina maana yake, na kidole cha nne kinaitwa ni kidole cha the Apollo au the Sun, ni kidole cha sayari ya jua, na kidole cha mwisho kinaitwa ni kidole cha Mercury au Zebaki, kina maana yake pia. Lakini hapa juu tunachotaka kuangalia ni kidole cha shahada na kidole cha pete. Ukiwa umevinyoosha vizuri, ikiwa Tunamwelezea ambaye huyu anayependa kuoa au kuolewa. Ikiwa kidole cha pete kitakuwa kiko juu kuliko kidole cha shahada, yani kidole cha shahada kikawa kiko chini na kidole cha pete kiko juu, huyu mtu huwa anapenda kuoa oa, anapenda kuoa oa, yani yeye swala la kuoa kwake sio tatizo. Au huyu mtu anapenda kuolewa, swala la kuolewa kwake wasio tatizo. Sio kwamba anaweza kaolewa kaachwa, ikitokea kaachwa, basi huyu ukimwambia nataka nikuoe, wala hatokuzungusha wala hatakwambia subiri kwanza, sijui kuna kitu nataka nimalize. No, huyu anakubali kuolewa, sio kufanya zina, kuolewa, naongelea ndoa. Kwa hiyo hiyo ni alama ya kumfahamu mtu anayependa kuoa au anayependa kuolewa. Asanteni sana, naendeleeni kufuatilia darasa za Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa elimu za namba na kutafsiri ndoto mbalimbali na kuelezea matatizo ya kila siku au matukio ya kila siku kupitia nyota zetu 12. Asanteni.